Watu hawaelewi mahusiano yangu na bosi. Yaani sisikilize hata nyimbo zake.
It's okay. It's okay.
I don't know.
Ulienda na pigo za Beyonce nini?
Ndugu yangu, hey, niliimba nyimbo yangu hiyo. Naiwaza Marekani, namuwaza Chris Brown. Ukishanishindanisha alafu then napata nini? I don't get deals.
How did that affect you? Your mother being a star. What's good, my beautiful people? So it's another day and right and straight up kabisa tupo na exclusive interview na miongoni mwa wasanii wa kike bora kabisa kutoka East Africa, I could say. Sio Tanzania tu. She is the talk of Africa and it's none other than ZUCHU.
Hey, I'm good.
How are you? Madam Sukari.
Thank you. You are sugar yourself.
Sukari.
I mean, yeah.
Uko poa? You look pretty.
You look pretty. You look beautiful. Thank you.
Hilo ni kawaida yako.
You too.
I know umefanya couple of interviews, umeulizwa maswali mengi, lakini I really want to talk to you leo kuhusiana na kila kitu kwenye maisha yako. Probably unaweza usiniambie kila kitu, lakini almost everything. I would really like to know. Na nataka tuanze kuanzia mwanzo. Who is ZUCHU?
Personality wise, I am a very strict person. Yani personality wise, ZUCHU sasa kama binadamu ukitoa nyuma ya kamera, mi niko very strict na maisha yangu. Najua nachokitaka ambacho obviously ni mziki. And I put God first. My family is everything. But when it comes to music, obviously, is a rising icon from East Africa, but also very ambitious. And yeah, I'm just ZUCHU, doing whatever I like. I don't play by the rules so much. That's so much about me, yani. Yeah.
ZUCHU alizaliwa wapi?
Nimezaliwa Zanzibar kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja. Nimekulia Zanzibar, mtaani kwetu panaitwa kwa Alinatu au kwa Hani. Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ndo alikuwa mbunge wa jimbo letu pale, yeah. Kwa hiyo kwa Hani ndo nimekulia pale kwa Alinatu. So yeah.
For how long umeishi Zanzibar?
Pretty much all of my life, kwa sababu mama alimove to Dar es Salaam kipindi mimi tayari niko mdogo sana. Kwa hiyo ile, kwa sababu mama tayari amefanya kazi Dar na Zanzibar ni nyumbani, familia iko Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenda back and forth, back and forth. Kwa hiyo siwezi kusema nimekaa muda gani Zanzibar, kwa sababu mpaka leo bado naenda Zanzibar. Kwa hiyo chekechea nimesoma Dar, lakini darasa la kwanza nikaenda kuanza Zanzibar. Nikarudi tena huku darasa la tano, la sita, la sita, la saba, form 1 mpaka form 4. Baada ya hapo yani, lakini bado unaenda nyumbani unarudia.
Ukaenda India kusoma chuo.
India. Yeah. Yeah.
What did you go study there?
Kule nilisomea masuala ya uchumi, wanaita ile kozi inaitwa CEBA, SEBA, ambayo ina commerce ndani yake, ina economics, ina computer science, lakini hiyo computer science usomi kama madaktari au maengineer, unasoma tu kujua basics za lugha za kompyuta, na pia kuna CEBA accounts. Lakini imebase sana kwenye economics na commerce. 2 years and a half nimekaa India, nimemaliza advanced diploma. Nilivyofaulu sikutaka tena kuendelea na degree. That's when I came back to start doing music. Yeah.
Kila mtu kwenye maisha anavyokuwa anakuwa na ndoto. Mimi nasemaga nilivyokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa traffic. Okay. You know, it's weird to say. Kipindi mdogo nilikuwa naona raha vile wanaposimama katikati ya barabara na magari hayawagongi. So I feel like they are powerful. Magari hayawagongi. So I wanted to be that. Kipindi mdogo ndo unakuwa unasoma, ulikuwa unatamani kuwa nani?
That's funny. Mimi nilivyokuwa mdogo nilitaka kuwa mwanasheria. Mwanasheria mdogo kabisa. You're my friend and you don't even know that. Nilitaka kuwa mwanasheria, lakini sasa mwanasheria mamangu hakusupport sana. Kwa sababu alisema ni kazi ambayo ina mtihani, unamdefend mtu kabaka na unamdefend. Na inabidi, maana yule ndo client wako. Lakini sasa kwa Mungu hiyo sasa unamtetea mtu ambaye na wewe mwenyewe ni binti, unamtetea mtu kabakwa, binti mmoja akasema, mama akasema no. Kwa hiyo mimi nilitaka kuwa mwanasheria.
Ni lini ambayo ulitambua kwamba nina kipaji Na ukatambua kwamba this is what I want to do?
I think mimi si, yani sio nikwambiaje, nimezaliwa naimba. Mimi najikumbuka mdogo kabisa shule naimba. Mpaka nakumbuka mamangu alienda kunianzisha shule, kakaangu ikabidi aende shule awaambie huyu msije mkamweka kwenye kwaya sijui nini, maanake namjua huyu. Zile chekechea chekechea. Kwa sababu lazima nitachaguliwa niimbe na nikiimba walimu watapenda. Kwa yani imekuwa ndani yangu. And plus nimekuwa nikiona mama anaimba. Kwa na mimi naimba, najikuta tu naimba.
You see, ni sawa, ni kawaida.
Ehe, kwa kipindi hiko sikujua kama nitaifanya kama kazi. But I knew, yani nilijua kama mimi najua kuimba tangu niko mdogo sana, tangu niko darasa la pili la tatu huko.
Umetoka kwenye familia ambayo, as you said, ni familia ambayo muziki ipo kwenye damu. Your mother, your father, wote walikuwa ni watu wa muziki, famous people. Your brother, kaka yako alikuwa ni maarufu sana, mwimbaji. Kipindi nyie wadogo, how did that affect you? Your mother being a star.
Mama alikuwa hayupo. Muda mwingi mama hayupo. Yaani unajua ile ilikuwa inanikera kwa sababu mimi nampenda mama, unajua ile, lakini pia akipata nafasi hata ya kuja Zanzibar kututembelea, akikaa siku mbili bahati. Kwa anakuja leo labda atawaletea nguo za sikukuu, kesho hayupo. Yani kiasi ilikuwa nikitaka kwenda shule, naenda namchungulia kalala, nimemwacha kalala, kwa naamini nikirudi nitamkuta kalala. Kwa nikirudi nikiwa hayupo pale nyumbani wananitengenezea mazingira kwamba anarudi jioni. Kwa ilikuwa nilikuwa sielewi sasa kwa nini mama naye anaondoka. Yaani unajua iko cha kwanza ni cha pili, ile kuwa mtoto wa Khadija Kopa imenipa judgments nyingi sana shule. Yaani judgments nyingi sana. Huyu atakuwa Mswahili tu, yani unajua ile.
Anaringa.
Yani kuna kuringa first, which I wasn't. Cha pili watu walikuwa wanahisi nitakuwa shangingi, unajua kitoto fulani yani, and I wasn't. Kwa nilikuwa napata false judgments. Yani atakuwa tu Mswahili, yani unajua ile taarabu, since taarabu ni mziki wa Uswahilini, unaelewa?
Since mama anaimba taarabu, wa Uswahilini, exactly, I get you.
Kwa hiyo unajua kuna age una grow wewe mwenyewe unaanza kuwa msichana, unaanza kuwa na swag. I believe kupitia mamangu sijaishi maisha ya shida sana.
Your mother, ukiona labda akaandikwa vibaya kwenye magazeti, because by that time social media wasn't like kama ilivyo sasa hivi. Kwa hivyo ukiona kaandikwa vibaya kwenye magazeti au kaka yako, how did that make you feel?
You don't handle it, you just leave and then you know what?
Did you ask?
You can't ask things. I don't know, it's like kuna uncomfortability. Kuna umri nilifikia ambao nilikuwa yes nauliza, "Mom, did you do this?" But and then most of the things it's like, but mom didn't do this. You know she didn't do that. But yani kwa umri ule inakuwa ngumu kujua, but then it's like, but she didn't do this, you know? Kwa you get mad and then it's like inapita tu. Na ubaya wa umaarufu wa wazazi, haijalishi kwamba wewe hukutaka kuwa maarufu kwa kipindi hiko, unajumuishwa humo humo ndani familia ya watu walikuwa wananitenga sana mno, mpaka mimi kuja kukaa sawa kupata marafiki, yani kwamba yani ilibidi nitumie my character kwamba you know what, this is me, you take me au muhame shule, maana siondoki, sijui unaelewa.
Or you leave. Lakini ZUCHU, nafahamu pia aside from your mom, wewe ni kipenzi cha marehemu kaka yako Omar Kopa.
Oh my God, to the best I've
Ulikuwa unampenda sana na yeye wewe ndo ulikuwa ndo kama mwanae.
haya favorite wake sana, a lot.
Yeah? Just give me a little bit of how it felt.
Kwanza the last time namuona, it's so sad because the last time namuona he was perfectly fine. Alitutoa mimi na binti yake Rukia ambaye tumekuwa wote. Kwa hiyo tukawa tumeenda beach. Tulivyoenda beach, mimi hapo yani ndo ilikuwa the last time I see him. Kwa hiyo tukaenda zetu shule and I don't remember so many things kwa sababu aliumwa hatukujua. Shule tulifichwa. And it seems like hakuumwa muda mrefu. Kwa hiyo alivyofariki kule shule tulikuwa tunafanya mtihani wa kufungia shule. I remember siku kwa darasa la 5 kitu kama hivyo. Kwa hiyo wakatutengenezea mazingira kwamba ZUCHU Yani kipindi hiko sio ZUCHU sasa, ni Zuhura na Rukia, kuna kesi wamefanya. Kwa hiyo wakatuchanganya na group la marafiki zetu, wakasema nyinyi kuna kesi mmefanya, ili tusichanganyike na wanafunzi wengine, wakatuambia. Kwa hiyo nilikuwa naingia darasani sisomi, yani hatusomi mtihani. Nikiingia sina peni, sina chochote, napewa tu pale peni, nafanya mtihani. Ile siku ya mwisho it was not normal mimi kuja kufuatwa shule na Captain Komba marehemu. Akasema ingia, tunaenda Zanzibar. I was like, he, fadhali itakuwa mama yuko Zanzibar. And then tulivyofika nyumbani kwa marehemu Captain Komba, ndo kabla ya taarifa habari, walikuwa wanahofia taarifa habari kwa sababu TV imewashwa pale. Wakaanza sasa kutuambia kwamba Omari kafariki. I was young and I couldn't believe it. I was like, no. I don't recall, but nilikuwa darasa la 5, sijui la 4. It was too difficult.
So around miaka 8 hapo 9.
I was so young to understand, but I knew it.
Yeah.
Yani ilichoma. And I am telling you, muda huo wanatuambia it was already, walikuwa washamzika na kila kitu.
What?
Yes. Mpaka leo silijui kaburi lake. Sijawahi kwenda na siwezi kwenda.
Kwa nini?
I just can't. Sisikilizi hata nyimbo zake. You know that.
Really? Yeah.
Yani sisikilizi. Na nikimuona mtu anasikiliza namuombaga azime, kama hawezi I leave it there, kwa sababu asione kama vile labda najifanyisha. But that is, yani unajua, kukua kwenye mazingira nilokuwa mimi, mamangu hakuwa around sana. Kwa hiyo yule ni mtu alinionyesha mapenzi direct. Yani
Kuna tissue tunaweza kupata?
it was a direct love. Yani ulikuwa unaambi kitu.
Yeah.
You know?
It's okay. It's okay.
I don't know.
You want a hug?
No, it's okay.
Uli make headline last year baada ya kupost picha ukiwa na baba yako mzazi. We've had few interviews about you ukizungumzia kuhusiana na baba yako kutokuwa kuwa naye, kwenye masuala ya malezi and stuff like that. Hata mama yako amewahi kufanya interview na kuweka wazi kwamba ni nguvu zake katika malezi yako. Lakini baada ya ile post yako ukiwa na baba yako, watu wengi ilionekana kuwa fariji and everybody was happy about it. Ilikuwaje? Ulimtafuta au yeye alikutafuta? How did you guys mli reunite vipi?
Mimi nasema ilikuwa kama kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata nikikwambia mi babangu nilikuwa sijaongea naye mara ya mwisho, si nilikuwa darasa la ngapi? Ilikuwa muda mrefu sana. Na hiyo muda mrefu sana ilivyokuwa mimi, kwa sababu nilikuwa nakaa Zanzibar na babangu naye yuko Zanzibar. Ujue si mimi wakati nakuwa babangu alikuwepo na mamangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi wote. Kwa hiyo wao walivyoachana, yeye akaniacha na mimi, unaelewa. Kwa hiyo long story short, mimi nilikuwa nakaa Zanzibar, nakaa kwa mamangu mdogo. Kwa mamangu mdogo na ofisini kwa babangu ni a walking distance. Lakini pia si tulikuwa tuna system hii, uoge nyumbani unaenda kuchota mwenyewe maji yako ya kuoga barabarani, unarudi unaoga. Sasa nikiwa natoka kwenda kuchota maji nini, gari ya babangu inapita naiona. Lakini hanitafuti, hanisalimii, unaelewa. But I remember at a very young age nilikuwa namwambia mama kama babangu, kwa sababu ni askari, sasa hivi amestaafu, alikuwa labda akiwa kambini, namwambia mama, nataka nimpelekee baba zawadi, kwa ananitengenezea vileja, keki, vibiskuti, vinini, namfungashia, naenda kazini kwao nauliza, hey, yuko kambi gani? Yuko sijui kambi iko shamba fulani. Kwa hiyo nauliza kama kuna gari linatoka pale ofisini kwao, wananiambia okay, siku fulani tunaenda, labda kuna mechi za kipolisi sio nini, uje. Kwa hiyo nikifika pale wananipakiza kwenye gari, naenda, nakaa, namsubiria, wanamuita, nampa, naondoka. Sasa ikafika sikukuu moja ya Idi, nikamwandikia barua. Niko mdogo, niliandika hiyo barua. Hey. Nilimwongea humo, nikamwambia wewe sio baba yangu mzazi, labda mama kaniongopea, sijui mbona hata huji kunitembelea, uniletee hata nguo za sikukuu, kesho Idi uniletee hata hela ya Idi. Basi nilikuwa naomba uniletee hela, kwa sababu mama alikuwa amechelewa kunitumia hela ya Idi. Na Zanzibar, kama umekulia Zanzibar, Idi Ni kila kitu.
Sikukuu. Yaani ni sikukuu.
Yaani Idi kesho inafika, leo huna hela. Yaani hujui kesho unaendaje Kariakoo. Awe. Idi ilikuwa ndo siku ambayo unaachiwa kwenda nje mpaka saa 2. Yaani wewe uhuru huo utaupata wapi? Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa like tushajiandaa mtaa mzima watoto tunaenda kutembea Kariakoo. Kwa hiyo nikamwandikia ile barua, baba yangu akapelekwa ile barua akajisikia vibaya. Akaja kunitembelea. Nakumbuka akaja akaniachia 20,000 kwa kipindi hiko. 20,000 hiyo mimi niko mdogo darasa la 3 sio la pili. Kwangu mimi ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mamangu akashangaa, hey, kaja, hey, kakusalimia, hey. Basi from there sikumuona tena. Sikumuona tena mpaka nilivyokuja kuhamia, siku ambayo natakiwa kuhamia da. Mamangu akamwambia nadhani kamchukue umpandishe boti. Kwa akaja kunifuata kwenda kunipandisha boti. Alivyonifuata kwenda kunipandisha boti, sikumuona tena mpaka mimi nikiwa nikienda Zanzibar naenda kuulizia pale ofisini kwake, namuona tu hivi naondoka. Siku ambayo nilikata tamaa sasa kumtafuta baba ni kipindi niko India. Siku hiyo tu nilimkumbuka. Na namba yake siku zote ninayo. Babangu mimi namba yake hajai kubadilisha mpaka na hivi leo. Nikamtumia message. Nikamwambia baba, mimi Zuhura niko India, hii ndo namba yangu. Akanijibu sawa. Yaani ile sawa yake hakukuwa na kuniuliza. Nilikasirika. Nilikasirika nikasema kwani mimi nakosa nini? Niko India for goodness sake. This is my mom. My mom gives me everything. Sio kwa muda huo huo, lakini atajipinda, nitapata. Niko India kwa hela yake. Sijai yani nakosa nini? Nikasema Kwa from there nikawa siwasiliani naye. Sasa tulivyoenda Zanzibar kwenye kampeni, mimi kipindi hiko tayari nawasiliana na shangazi yangu, ananipigia na namba yake hivyo. Tulivyoenda Zanzibar kwenye kampeni ile siku ambayo hadi nimevalishwa kofia pale mwaka jana.
Mwaka jana. Ndio.
Ile siku nilivalishwa kofia na Magufuli. Nimeshuka tu kwenye stage, mama akanifuata akaniambia, nilikuwa sitaki kukuambia kabla ya show, lakini nimepokea taarifa babako hana hali nzuri, kwa inabidi tukamuone. Kwa nilivyosikia hivyo nikasema okay sawa, inabidi turudi Dar kwanza kwa sababu nilikuwa na kazi za kampeni kipindi hiko. Alafu tukajipanga tukarudi. Ile siku tulorudi avoniona and he started crying, akaanza kulia, tukakumbatiana. Yaani baada ya pale kuniona ile tumekumbatiana, nimekaa pale, sikutaka kuuliza kwa nini wewe uliyekuwa wapi, ilikuwaje. Nikasema Mwenyezi Mungu nakushukuru, Allahu yaalam, babangu amerudi na sasa hivi tunaongea. Yaani kama hapa sasa hivi sijaongea naye kama wiki mbili kwa sababu ya ubize, lakini kama wiki before nimetoka kumuona Zanzibar, yani tunazungumza, tuko vizuri sana.
Unahisi isingekuwa label ambayo upo nayo sasa hivi inayokusimamia ya WCB, would you still be there? Unahisi ungepata mafanikio haya ambayo umeyapata sasa hivi?
Isinge inge hainipi majibu. Nasema tu Mwenyezi Mungu alinichagulia njia sahihi, kwa sababu lebo kazi yake ni kusapoti, na ninashukuru sana lebo yangu imenisapoti, japo nimekaa muda mrefu, lakini walipoamua kusema tunampeleka kijana mjini, walinipeleka mjini. Lakini pia niseme na kadari ya Mwenyezi Mungu, na mi ni mtu ambaye nimekulia kwenye madrasa kusoma nini, wanasema uvumilivu peke yake hautoshi. Ulikuwa unavumiliaje? Kipindi unasubiria ulikuwa unasubiriaje? Kipindi nasubiria I was constantly studio na rekodi. Sikuwa tu nimekaa hivi nasubiria nitolewe, hapana. Na ndio maana nahisi ikawa pia njia rahisi ya mimi kutoka, kwa sababu nilijiandaa. Lakini pia niseme ni support kubwa ya familia na marafiki, obviously you guys. And njia yangu imekuwa hivi ilivyo sasa hivi, na nitakuwa mtovu wa fadhila nikisema nisimshukuru mamangu mzazi. Amenipiga tafu sana sana. Kwa hivyo hivyo vyote kijumlisha na Mwenyezi Mungu, ndo naamini tupo hapa leo.
Ukiachana na lebo ambayo unayo, support ambayo unapata, ila wewe mwenyewe una utofauti gani?
Mimi utofauti wangu ni toni yangu.
Utofauti yangu ni toni yangu. Unajua kipindi naingia WCB nilikutana na Simba Diamond Platnumz. Akanambia asikudanganye mtu. Stick kwenye kuimba uimbaji wako unaoimba kama wataarab. That's your uniqueness.
Ulienda na pigo za Beyonce nini?
Ndugu yangu, hey, niliimba nyimbo yangu hiyo. Sijui kama Liza bado anayo. Naiwaza Marekani, namuwaza Chris Brown, sijui nini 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 nini. Yaani nilikuwa nimejipanga. Umo, yaani nilikuwa hey. Bosi akasema nope. Niimbie Baibuda. Akanipa beat. Ndio ile nyimbo ya wana unaisikia ile verse ya kwanza. Kwa hiyo akaniambia unaona hii? Hii ndo fimbo yako wewe. Asije akakudanganya mtu yoyote. Kwa sababu duniani waimbaji ni wengi, lakini wewe cha kwako cha tofauti ni kipi? Kwa hiyo nikikaa hapa ukiniuliza cha kwangu cha tofauti ni hiko, na naamini hiko ndo fimbo yangu.
Ulifanya collaborations na wasanii wakubwa, Diamond Platnumz, 2 collaborations, Cheche na Litawa Choma. Mama yako legend kwenye muziki, Mama Khadija Kopa. Even though ni mama yako, lakini si tukiangalia kwenye upande wa muziki, she's a legend. She's the queen. Joeboy, wote hao umefanya nao collaborations, uko YouTube sasa hivi umepewa jina mama wa trending, always on trending ukiachia ngoma yako. How did you manage to put this all together in such a short period of time?
Number one theme yake, hata tukiangalia kolabo zake, hafanyi nyimbo mbaya. Hafanyi nyimbo mbaya. Na kwa mimi kutoka kupata nyimbo naye zile mbili, ilikuwa ni, kwangu mimi haikuwa bahati wala haikuwa ngekewa. I worked hard for those songs. In fact, nilipeleka nyimbo tatu kwa Diamond achague. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, zote tatu alizipenda. He told me, ukifanya nyimbo nzuri tunaweza tukapata nyimbo pamoja. Lakini kwa msanii akikwambia hivyo haimaanishi ndo kuna right angle ya kupata nyimbo nzuri, kwa sababu hujui uanzie wapi. Kwa kitu cha kwanza nilifanya research ya nyimbo ambazo bosi ashafanya na wasanii wake. Sio, umenielewa? Niliangalia kuanzia Harmonize, Rayvanny, ndo hao wasanii kwa kipindi hiko walikuwa kaimba na hao wasanii wawili tu WCB nzima. Ndo ujue sio rahisi tu kuimba naye, kwa sababu ana uwezo wa kuamka na kuimba na kila mtu. Lakini kila mwaka pengine anaimba na msanii huyu, huyu hajaimba naye kwa sababu hawajapata cha kuimba. Kwa mpaka mimi nimeimba naye, trust and believe I worked hard for those na nimepata cha kuimba naye. Cheche haikuwa hata nyimbo yangu, nilienda kwa Moko. Nilikuwa na rekodi nyimbo nyingine kabisa, akanisikilizisha beat. Akaniambia sasa ile beat siwezi kukupa kwa sababu ile beat nishampa Diamond. Mimi nikalirekodi lile beat. Nikafika kwa boss, nikamuomba lile beat. Boss akanipa challenge, akaniambia hii beat nitakupa kwa nini sharti. Uandike nyimbo. Ikiwa kali na kuachia. Ikiwa mbaya nachukua beat yangu. Sio kwamba tutaimba pamoja, ikiwa kali ananiachia beat. Ikiwa mbaya tutaimba, anachukua beat yake. Kwa nikaenda nikarekodi verse ya kwanza. Nilivyo record verse ya kwanza, kipindi hicho ilikuwa bado haina chorus, nikamsikilizisha Rayvanny. Rayvanny akawa anaipenda sana. Sana. Hapo sijamsikilizisha bosi bado. Basi siku hiyo tu tulikuwa tunaenda kwenye msiba wa mke wake na Bostale. Rayvanny akaniambia play ile nyimbo Zuchu kwenye gari. Yaani mimi sitaki kabisa kuiplay muda huo. I'm like, Lord. Rayvanny, did I tell you to say play ile nyimbo? Play ile tekero tekero tekero. Unajua, I'm like, ah. Nikaiplay. Boss akasema kali. Kali, imalizie nyimbo yako sasa, kwani umekaa nayo? Mind you, hakuingiza verse muda huo. Kwa nika record chorus. Nilivyo record chorus akaniambia chorus yako mbaya. Chorus ya kwanza kabisa ile nyimbo ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo tukaifuta. Siku hiyo nikamwambia boss, can you possibly be in this song? Sio, umenielewa? Akasema mimi naweza nikawepo kwenye hiyo nyimbo, lakini usiniletee nyimbo robo. Sitajua jinsi ya yani utanichosha akili yangu mimi. Sio, umenielewa? Rekodi nyimbo yako yote. At least weka hata chorus tujue tuna what we are dealing with. Kwa hiyo nikasema okay. Nikakaa Cheche ile nikaipotezea. Nikawa tu nimekaa, nimerelax, naendelea nafanya vitu vingine. Siku hiyo tu isokuwa na jina nikasema acha tu nimtumie hili litawachoma, Aisikia anambia anaionaje, kwa sababu bosi kwenye nyimbo za vijembe yuko vizuri. Kama anishauri, nikamtumia, bosi akaipenda. Akanambia hii nyimbo kali. Tena kipande ambacho alikipenda ni kile nimesikia habari. Kile ndo alikipenda yeye. Akasema hii nyimbo kali. Nani kakuandikia? I was like mwenyewe, wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania. Lakini nilikuwa nimeweka tu zile na litawachoma nini. Kwa akasema okay, naweza nikarekodi huko. Mind you, hapo muda huo Cheche hatujarekodi wala nini. Akarekodi mule. Lakini sasa popular votes zote zilikuwa zinaenda kwenye Cheche. Kila anayesikia Cheche, bosi aingie humo. Trust me, bosi aingie humo. Trust me, bosi aingie humo. Everybody when they hear Cheche is like, ah, this is the song. Kwa nilichofanya, bosi akaniambia sikia nikwambie, nenda kamalize nyimbo yako iishe. Kwa hiyo mimi nikaenda nikarekodi Cheche verse ya kwanza, nikarekodi chorus, nikarekodi verse ya pili. Umenielewa? Kwa nikampelekea. Akaniambia sasa hapa sasa ndo nitaingia. Umenielewa? Hapa sasa ndo nitaingia. Akarekodi verse yake ya pili, mimi verse yangu ya pili ndo kile kibana kakara zako kinkiri kikapelekwa mwisho. So umenielewa? Kwa hiyo tukawa tayari tuna nyimbo mbili. Nikatuma nyimbo nyingine. Akaipenda, akaingiza verse. Lakini hiyo nyimbo sasa ilikuwa tuna nyimbo hizo tatu, ilibidi zipitie mchujo. Nyimbo tayari zilikuwa tatu na zote zilikuwa zimependwa na kila mtu kwenye lebo, kila anayesikia, mabosi wote, watu wote kwenye lebo, hii mwingine hii. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kubalance votes. Tukasema okay, tutoe hii moja pembeni, hii ya mwisho ibakie Cheche na Litawachoma. Target iwe ni ipi? Cheche sounds more international, more dancey. Lakini pia usitoke kwenye point, wewe watu wamekupenda huku. Aha. Litawachoma. Tuchague ipi? Tukashindwa kupata votes ambazo itatoa moja. Kila mtu anaipenda Cheche, kila mtu anaipenda Litawachoma. Boss akasema, you know what? This has never happened. But we are going to do a double release. Let's release them all. Nyimbo nzuri itajitetea. I was almost dying. I was like, no, no, no. You know, a song is like your baby. I was like, this is my baby. Can we put this nitoe mwakani? I was like, no, tutachia zote. Mimi nilikuwa nachanganyikiwa. Kwa akasema tutafute jina, tukaitafutia jina Side to Side. Tukafanya photoshoots, tuka release nyimbo and tulivyoanza ku release, tu release kwenye digital platforms kabla YouTube. Kwa digital platforms nyimbo zilikuwa tayari zishaanza kufanya vizuri. Kwa mfano kama Cheche ilikuwa tayari yani imeachiwa leo, kesho yake ikachaguliwa kuingia kwenye ile playlist ya Apple Music ya Africa Now kabla hata tujaachia huko. Kwa hiyo it was boss akasema okay, kwa sababu Cheche ni nyimbo ya kuchezeka. Umenielewa? Watu obviously labda pengine wataipenda na nini na nini na umebadilika. Lakini hebu tuiachie kwanza huku YouTube, tuachie kwanza Litawachoma. Kwa tukaachia Litawachoma. Litawachoma did wonders. Litawachoma haikushuka kwenye trend mpaka Cheche inakuja Cheche, Litawachoma haikushuka. Yani ikawa Mungu wangu, hizi nyimbo zikawa zinasuguana. And you remember ilikuwa number 1, number 2, number 3. Na, yani unaelewa mpaka videos zinatoka zimekaa kwenye trend zimefatana hivyo. So that's how I got to do a collab with Diamond Platnumz. But also I want people to know it wasn't like nimetafuniwa. It was a cup of, kwa sababu nilihitaji nyimbo na bosi kabla ya I Am ZUCHU event. Nilikuwa natafuta nyimbo na bosi, lakini sikupata.
Sticking to Diamond Platnumz, baada ya ZUCHU kutambulishwa and you going viral, kwa kuna zile you guys stepping together kwenye appearance tofauti tofauti, kwenye events tofauti tofauti, it's ZUCHU and Diamond, and ikazua maneno ya you guys being in a relationship, pengine mna mahusiano zaidi ya kibosi na mfanyakazi ambayo yalikuwa yanaendelea.
Dating, yeah. Watu hawaelewi mahusiano yangu na bosi. Mi bosi bado si niwaambiaje? Mi bosi nina kauoga fulani bado. Unajua watu wanahisi vile tunavyopiga picha, unaweza labda tunaweza sijui tunamdandia mgongoni wanahisi. But mabosi wangu wote, I have a boundary, a certain boundary ambao hata kuna mazungumzo personal siwezi kuzungumza nao.
Okay.
Kuna mipaka ya kuogopa na kuna mipaka ya heshima. Kwa hiyo no, sijai kuongea naye iko. Of course, ili ku make the situation sometimes isiwe too tense, anakuchekesha ile kwamba Watu wanasema ZUCHU goma langu, unajua ile kama kucheka tu, we laugh as a whole family. But no, we never talked about it. Because it's not there.
Yeah.
What are you talking about? Yeah. You keep quiet and things are, right now people are not talking anything, so yeah.
Exactly. Yeah. Umekuwa ukihusishwa na beef na baadhi ya wasanii wa kike akiwemo Nandy, ambaye kwa historia kidogo nayoifahamu ambao nimeifuatilia na naijua, you guys mlishawahi kujuana kipindi cha Techno and Techno, yes.
Techno.
Kuna hii beef ambayo inahusishwa kati yako na yeye na mkishindanishwa and stuff like that. Does that put pressure in your
No. No, that doesn't put pressure in my music career. To be honest with you, I'll tell you, nitakwambia kitu ambacho kinanipa pressure. Unaona nilivyoachia sasa hivi sukari? Trust and believe. That gives me pressure kuliko hata kupambanishwa na msanii mwenzangu. And kwa research yangu ndogo nilofanya, nimeona kupambanishwa na msanii mwenzangu yoyote hainifikishi kokote. Sasa ukishanishindanisha alafu then napata nini? I don't get deals through that. Sipati dili, sipati show kupitia hiko. Naweza nikapata show ikaniingizia labda pesa, lakini pesa ya siku moja sio sawa na career yangu na ninavyotaka kuijenga. Kwa mfano, when Rihanna was coming out, Beyonce alikuwa amewekwa kama rival wake. But Beyonce is the, yani kama ndo mama wa muziki kwa upande wa wanawake, ndo Michael Jackson wetu. Do you think competition yake na Rihanna imemchangia? I don't believe so. Beyonce, ukiangalia project yake ya kwanza mpaka project yake ya mwisho hii amefanya na Waafrika, unaelewa kwa nini alikuwa Beyonce. Everything has a meaning. That comes back to me. Competition na msanii yoyote haina maana kwangu, wala si kitu ambacho nakitazama sana. Lakini competition yangu kubwa ni kuovercome vitu vyangu vikubwa vinavyovunja rekodi, especially me being new na kuvunja rekodi kubwa kubwa. Hiyo inanipa changamoto kuliko kushindanishwa na mtu yoyote.
On to the next one. ZUCHU, mwaka jana ulifanikiwa kuchukua tuzo ya msanii chipukizi Afrima.
Kwanza nilifurahi sana kupata nomination tu peke yake, achilia mbali kushinda tuzo ya Fema. Nilifurahi sana. Zile nomination kwangu mimi zilikuwa tayari zishatosheleza, unaelewa? Imagine kushinda. Kwa I was beyond happy. Vitu vile nilivitegemea baada ya miaka miwili mitatu kwenye career yangu, kwa sababu nimeona wenzangu safari zao zinavyokuwa. Alhamdulillah, to me they came early. Na nimshukuru tu Mwenyezi Mungu. Nilifurahi sana. Sina kingine cha kuelezea. Na nikaona okay, my sound is good. Vile ni vitu viliniaminisha vitu fulani. Though bosi wangu, mabosi zangu wote hawapendi hawajani train kuamini sana kwenye tuzo, kwa sababu wanasema hizi ni biashara za watu. Umenielewa? Lakini hao watu wameni recognize mimi. Kwa kwangu mimi it was wow. Nifurahi.
I saw moja kati ya habari from, I think it was from Spain. They recognized you as Beyonce wa Africa, yes.
Of Africa. That was beautiful.
How did they make, do you know, we're talking about Beyonce of Africa.
But girl,
And ni sio kutoka Tanzania au Afrika, ni from Spain.
I was like, God, how does this happen? I'm just doing what I love. I'm singing. Nafanya kitu nachokipenda.
Hebu spiti hizo collab ambazo watu wanakuomba bwana, tumalize huu mchezo.
Can't say. Mimi Mswahili, siamini kwenye kuongea plan zangu kabla hazijakamilika ndugu yangu. Hapana, naomba tu zibaki kwenye kabati, lakini muda sahihi ukifika tutaziachia.
So kuna baadhi ya wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa wakija Tanzania. Of course we had Koffi Olomide, Cassper Nyovest, Rema, ambao tumewaona pia world, pia tumewaona wakiingia studio na Diamond Platnumz, who we believe ni bosi wako na ni mtu ambao mpo pamoja kwenye record label moja. Labda imetokea nafasi ya wewe kukutana na hao wasanii and maybe you met all of them.
Yeah, I met all of them. All of them.
Kuna chochote ambacho kinaweza kikaja labda, have you guys spoke business in terms of music?
Yeah, all of them. Let's wait. Let's wait. Be patient. Watu wanaokuwa na uvumilivu wanaingia peponi. Tusubiri. In fact, mpaka hapa nimefika, Sijawahi kulala na mtu yoyote kwenye music industry. No, never. Not a producer, not a promoter, not a DJ, never. Mpaka hapa nilipofikia. Sijawahi kushikwa hata mkono bila ridhaa yangu. Sio, umenielewa? Kwa it is possible.
Itakuwa shemeji mkali.
No, I don't even have. Kwa it is possible na watu wasiogope. Especially mabinti. Nakwambia tena, vinawezekana bila kufanywa chochote.
What do you have to kama advice kwa hawa wasichana ambao labda wanakutazama wewe, ila sio pia wanakutazama wewe, pengine wana ndoto ya kuja kuwa somebody, whether ni doctor, ni lawyer, ni mwanamuziki, yani whatever the case.
Everybody, yeah. This is what I'll have to say. Ukiwa unasubiria, usikae tu, ufanye kitu. Yaani kama wewe ni daktari, kipindi unasubiria uje kuwa daktari, ni lazima usome na usome kweli kweli. Kwa sababu when the time unaambiwa let's go, uwe tayari umeshapack vitu vyako, you are ready to move. Usikae tu. Umenielewa? Na believe it or not, muda sahihi ni muda wa Mungu. Asikudanganye mtu. Kwa msichana yoyote ambaye labda pengine mimi naweza nikawa hata kama hata theluthi ya hope kwake, ajue kwamba hiki kimewezekana kwa kusubiria na kufanya kazi kwa bidii. Na wewe ukisubiria na ukafanya kazi kwa bidii, zamu yako inakuja.
Alright, sawa. So cha mwisho, what's your best collab ambazo ushawahi kufanya?
My best collaboration. Oh. I would say a collab with Diamond Platnumz, zile zote mbili, lakini one of my favorite, favorite songs ni Number One na Rayvanny.
Ya Rayvanny. Okay. Msanii gani wa kike unatamani kufanya naye kazi au pengine tayari umeshaingia studio from Tanzania?
From Tanzania, sijaingia studio na yoyote, but I feel like they're all doing good. Nikipata nafasi ya kufanya kazi na hata mmoja wao, to me is a win-win. Yeah.
Anyways, kama kuna cha mwisho chochote you would like to talk. Huu ni mwezi wa wanawake, by the way. Wewe ni superwoman. I would like to acknowledge you kabisa.
Yes, I am. And so,
Umeonyesha utofauti kiukweli kwenye industry ya wanawake, umeleta heshima pia.
Yeah.
What does this month mean to you?
This month means huu mwezi tunasherehekea makubwa yanayofanywa na wanawake. Tunajua kwamba wanawake tuko wengi zaidi duniani. Kwa hiyo ina maana mfano leo tukaambiwa wote tutolewe duniani, uchumi wa hii dunia utatetereka kwa kiasi kikubwa. Sisi being wanawake kuwa wengi, ina maana sisi tunashikilia sana soko la dunia hii kwenye upande wa kifamilia, kwenye upande wa kibiashara na kila kitu. Sisi wote tunajua mteja mzuri ni mteja mwanamke wa kununua bidhaa akiwa kazini, akiwa mama nyumbani, anakuwa yani familia inakuwa iko vizuri akiwepo mwanamke. Hata nyumba mwanamume akiwepo mwanamume peke yake unaona utofauti na akiwepo mwanamke. Kwa hiyo huu ni mwezi wetu wa kujidai. Lakini sio kujidai na maneno matupu. Huu ni mwezi wa kujipa changamoto kwamba mimi nilikuwa nani mwaka jana na sasa hivi nakuwa nani. Lazima usogee hata hatua moja. Haijalishi unatembea taratibu vipi, lakini sogea. Mwenyezi Mungu anakupa kilema lakini hakukoseshi mwendo. Wewe sogea. Kwa hiyo huu ni mwezi wetu, tusherehekee achievement, tusherehekee jinsi gani sisi ni wazuri, tusherehekee jinsi gani sisi ni wa muhimu, na pia tujitahidi kusapotiana. Yeah.
Thank you very much.
Thank you very much, Miss Alia.
That was ZUCHU, and I think it's a wrap for today. Thank you so much.